Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, na walipoikataa haki wakakikataa kitabu na mtume wake, wakafuata masomo yaliyosomeshwa wakati wa ufalme wa Suleimani, yamesomeshwa na mashetani wakati wa ufalme wa Suleimani. Wakajidai Suleimani mwenyewe alikuwa mchawi. Wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, Suleimani hakukufuru, hakuwa mchawi, lakini mashaitani ndo waliokufuru. Shaitani huwa ni kiumbe mwovu aliyetoka kwenye taa, hafati utaratibu, awe binadamu awe jini. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini hushirikiana wenyewe wakapeana maneno ya udanganyifu, wanapeana kauli, maagizo, maelezo ya udanganyifu, yani sio ya kweli. Kwa hiyo binadamu pia anakuwa shaitani akiwa mkorofi, katoka kwenye taa, hata kidini anakuwa shaitani. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashaitani ndiyo waliowafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, wakawafundisha na masomo yaliyoshushwa kwa malaki wawili kwenye mji wa Babil. Malaki wawili hawa Harut wa Marut, ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, hawa malaki wawili hawakuwa wakimfundisha mtu yoyote somo hilo mpaka wampe masharti, wamwambie hivi, innama nahnu fitnatun fala takfur. Wewe umekuja unataka kusoma kwetu somo hili, somo hili bwana ni mtihani mgumu, chonde chonde usije ukakufuru, bimaana usije ukatumia masomo haya vibaya, elimu hii usije ukaitumia vibaya ukapata dhambi, uitumie vizuri. Yani upo uwezekano wa kuitumia vizuri. Innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni fitna, yani somo tunalosomesha ni mtihani mgumu, usije ukakufuru. Fayataallamuna minhuma, basi watu wakati huo wakajifundisha kutoka kwa watu wawili hawa, wakajifundisha masomo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, waliyatumia watu kufarikisha baina ya mume na mke au mke na mume, mambo ya kuvunja ndoa. Kwenye uchawi mambo haya ndio yameshamiri sana, kumfanya fulani asielewane na fulani, fulani apendwe sana na akina fulani, fulani tumpatie imani kwa watu, watu wampende, wamshangilie. Kwa hiyo watu wakaenda kama mazombi tu, hawajui wanachokishangilia wala ni wapo wapo tu, hawana manufaa yote wanayoyapata, lakini mbinu hizi watu wanazitumia. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, lakini hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao, illa biidhnillahi, ila kwa idhni ya Allah. Allah amekataza mauaji, lakini watu kila siku wanauana. Kwa hiyo ukiona mtu kafa, basi idhini ya Allah imepita, ndio maana akafa, japo kafa kwa njia ya kudhulumiwa au njia batili. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa ila hufa kwa idhini ya Allah, na kila nafsi inakufa kwa muda maalum, imetengewa wakati, lini, saa ngapi, na kwa mazingira gani, sababu gani nafsi hii itaondoka duniani, idhini ya Allah. Lakini yanafanyika haya mambo mengine si halali, hayapendi, lakini yanaruhusu kwa sababu uwezo wa kukinga yasitokee anao, hajautumia, hajafanya hivyo. Kwa hiyo likija jambo limepatikana kwa sababu ya idhini ya Allah. Kwa hiyo na wachawi wanafanya mambo yao, wanafanikiwa for some time, lakini Allah huwa anawapa, si ndo walichoomba, anaachia mambo wanayofanya yanasibu. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, hawana uwezo wa kumdhuru yoyote wachawi kwa uchawi wao, Illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wayataallamuna ma yadurruhum, wachawi wanajifunza mambo yanayowadhuru, mambo yenye madhara kwao. Wala yanfauhum, wala hayana manufaa, hawana manufaa yoyote ila madhara wanayo. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua, lamanishtarahu, yoyote anayechagua uchawi hapa duniani, ma lahu fil akhirati min khalaq, akhera hana kitu, kishamaliza starehe zake kabisa, akhera hana kitu katika rehema za Allah. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, ni baya mno ambalo wameziuzia nafsi zao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua. Walau annahum amanu wattaqau, kama wangemwamini Allah na wakamcha, lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyakuta kwa Allah ni bora zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua kuchagua kitu bora. Kitu bora ni kumtii Allah na kumcha Allah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina. Waqulu unzurna, nasemeni unzurna. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na ipo kwa ajili ya hawa makafiri adhabu yenye maumivu makubwa. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina, hawapendi waliokufuru kuanzia watu wa kitabu wala washirikina, hawapendi. An yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuona mmeshushiwa au mmeshukiwa nyinyi na kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hiyo kitu wanachukia. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, lakini Allah humpa makhsusi rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo hata ukijituma uhifadhi Qur'ani, kuna watu watakufanyia mazingira usifahamu kabisa. Ukihifadhi aya mbili sasa hivi ukaja ukaongeza mbili, zinakaa zile mbili za mwisho, mbili za mwanzo zinatoka. Sasa unakuwa kama unatia maji kwenye pakacha vile. Watu wanafanya hivi vitu duniani na Allah anaidhinisha. Sasa umakini unahitajika kwenye kufata maelekezo. Nimesema adhkari zile auradi mbalimbali zipo kwa ajili ya kinga za vitu hivi, hasadi, jicho, uchawi na nini. Mambo yako yatakuwa yananyoka, utakuwa una obstruction. Wakiletaleta vitu vyao vya kiini macho vinadunda tu, ataanza kuuliza kwani mtu wa wapi yule? Yule kafungwa vibaya sana. Kweli umefungwa, lakini una hifadhi ya Allah. Inshallah kesho tutakuja kutoa ufafanuzi wa hizo aya mbili. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.